Afya ni kuwa Wizara ya Afya chini ya ajenda ya mpango wa afya kwa wote UHC inaimarisha juhudi dhidi ya virusi vya homa ya maini almaarufu kama hepatitis na mpox kufuatia ongezeko la visa, huku Wakenya wakiwa na ufahamu mdogo. Wakati wa maadhimisho ya siku ya homa ya maini duniani yaliyofanyika hapo jana huko Mombasa, Daktari Patrick Omoth alibainisha kuwa takriban asilimia 3 ya Wakenya wanaishi na homa ya maini aina ya B na C, wengi wao bila kujua, hasa maeneo ya vijijini. Pesi Achola na maelezo zaidi.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya homa ya ini almaarufu hepatitis B duniani, Wizara ya Afya ilitangaza matibabu ya bure na upanuzi wa upimaji wa ugonjwa huu ili kukabiliana na kesi zinazoongezeka za homa ya ini na ugonjwa wa mpox. Mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth alisisitiza uamuzi wa serikali kufuta homa ya ini na mpox kupitia uhamasishaji kwa jamii, matibabu ya bure na upanuzi wa huduma za afya.
Under the Universal Health Coverage Agenda, the Ministry of Health is enforcing commitment through ensuring prevention of hepatitis B by use of vaccination and harm reduction programs for hepatitis C, and decentralization of testing and treatment with a focus on endemic and underserved countries. We also working to accelerate the triple elimination agenda of HIV, syphilis, and hepatitis B. We have made efforts to ensure that a steady supply of antivirals and other vital commodities are available to ensure that this fight is sustained. We also intend to strengthen surveillance and data systems to drive accountability and progress. Reliable data is key to tracking progress, guiding interventions, and eliminating hepatitis.
Daktari Amoth alitoa wito wa hatua za pamoja dhidi ya homa ya ini, akibainisha kuwa Afrika imebebea asilimia 63 ya kesi zote duniani za homa ya aina hii ya aina B. Alisema kuwa kiwango cha maambukizi nchini Kenya ni asilimia 3, kikiwa juu zaidi miongoni mwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, wanawake wajawazito na watoto.
Kwa wakati huu Mombasa ndio inaongoza kwa zile cases karibu 300, 139, 139 ni hapa Mombasa. Kwa hivyo tuchukue tahadhari ya kuhakikisha ya kwamba tunazuia uambukizi na tunafanya mpango kule pamoja na Shirika la Afya Duniani WHO.
Wizara ya Afya sasa imesisitiza ushirikiano na serikali za kaunti kwa ajili ya kuboresha ufahamu na huduma za matibabu hasa kwenye maeneo yenye maambukizi na yaliyosahaulika. Pesi Achola, Runinga ya KU, Nairobi.